Vizuri. Hakuna mstari hata miwili unayokumbuka ya Profesa?
Ah, I say mistari mingi sana mwanangu.
Eh?
Mistari mingi sana.
Angalau hata tukambless popote alipo, hata akiipona akiiona anasema yeah, kumbe wanangu wa Afrikana.
Ya sasa Imam Sap, nipoze moyo mama, nimechanganyikiwa na penzi langu la maana. Mapenzi si wasama, mapenzi ni vitu kama nipe penzi. Hiyo nyimbo long time ago. Watoto
Baba, twende baba, twende twende twende.
Labda nikupe nyingine, maana vipande Ehe.
Eh. Vipande vipande scratch.
Ah, kidogo mistari imekata kidogo mwanangu.
Itakuwa unaweza kurap kwenye mistari yake.
Mimi namkubali sana Profesa Jay, mimi ni mfuasi.
Sasa hivi anaumwa, tumwimbie chochote ambacho kwenye mistari yake kidogo.
Kumwimbia Mwokozi niopoe, niepushe na hili balaa. Maisha nimeshachezea mimi, nimeshalala na njaa. Chemsha bongo kaba japaga kadua. Chemsha bongo kaba japaga kadua.
Kuchanganya mapenzi ukasaliti na ukanikana, starehe ziliniandama, kuwa nawe tena itawezekana, mpenzi kupata tunapendana na ukanikana, nachia Maulana, ye mwenyewe anajua jinsi ya kuicomment. Hivyo ni mistari midogo midogo, au sio bwana? Ehe.
Namuelewa sana, hajawahi kuimba matusi. Yaani wanamuziki wote wanaoimba matusi huwa mbele wanafeli. Unaona, Profesa Jay alienda vizuri yani mpaka leo yani.
Naomba nihamie tu upande wa pili nione naweza nikamalizana na nani pia huku. Tunakusana na neno la Bwana hapa. Amina, amina.
Na ndio maana mtu yote anapokuwa amemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha
Amina, amina. Amina kabisa. Hey, kila sehemu inabidi unapofika ukutane na neno kidogo, upate neno, mambo yakae vizuri. Jambo Tanzania Media ikae vizuri. Unaniita? Nije? Ah, mimi nikaona unaniita mimi. Inakuwaje lakini?
Udi, amani tele, mzuka mwingi.
Kama kaa mizuka embe hilo.
Ile embe chacho namsaidia shemeji yako nyumbani.
Kufanya nini?
Ah, si tayari shaka mambo ndugu yangu.
Ah. Kwa hiyo mnasaidizana.
Jana namsaidia mwanangu hapa, yeye ndo kula ndimu sasa hivi kwa jamaa hapa, namaliza naye mbele hapa.
Sasa.
Hapa nakula kwa jinsi kwa ndo fashion yeye. Namsaidia shemeji yako nyumbani, si unajua?
Bwana eh.
Leo inaruhusu mwanangu.
Hali ya hewa ndio yenyewe.
Ah, muhimu hiyo.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Alexander Patrick AK Mangungu Boy AK Professor AK Baba tu. Yaani kidume. Yaani hapa uliza wote hapa. Mimi ndo peke yangu napiga dabo. Ndio maana kula maembe mabichi kumsaidia shemeji yako nyumbani.
Wacha wewe.
Ya.
Kwanza litafune tulisikie.
Oh, hatari hatari.
Eh bwana, mimi napita tu napiga story na washikaji, tunabadilishana mawazo, tunajenga afya na vitu kama hivyo. Mimi nimekuja hapa tu kuzungumza na wewe. Kitu ambacho labda mtu ambaye yuko mbali na nyie hapa Afrikana, kitu gani ambacho anakimisi kukiona labda ambaye hajawahi kufika hapa?
Eh bwana, kitu cha kwanza anakimisa hapa hapa hapo unavyoona hapa. Unaona hawa machezi boti hao. Unaona hao hapa. Yaani hapa cha kwanza yaani kama ukitulia nyumbani, vitu vya kuvimisa hapa vingi sana. Umeona eh? Ukikaa nyumbani michezo michezo hamna, lakini hapo usona midevu hivi nini, lakini tuna michezo kama watoto yani. Vile kukimbizana nini ile yani. Kwa hiyo kwangu mimi burudani, napunguza kidogo msongo wa mawazo. Si unajua Kwa hiyo kidogo inanipa furaha. Story na shikada biashara mawazo hiki na kile hivyo yani.
Haitokei labda mkiwa kama vijana hivi kugombana na nini?
Ah, gombana kupo. Gombana kupo mwanangu. Yaani kugombana ile sana tu. Mwanzo kaita abiria kule, katoka na abiria wewe, kashamseta abiria kwa sababu abiria anakuja hapo, wewe abiria anakujua. Au sio? Au abiria yule chechi alikuachia kwa fulani. Njoo nipeleke. Sasa jamaa anakuja, jamaa ana mind, ataanza kurap sana. Oh nini? Kesho sikupakizi, mvua kesho siku baby. Unajua ile hivyo yani. Kwa hiyo baadaye jamaa kuja anakumind, lakini mwisho siku tunakaa maisha yanaendelea. Ah.
Mna uongozi lakini?
Na uongozi upo.
Uongozi unakuwa unahusika kwenye maugomvi na nini?
Au hapo mimi unaongea naye kwanza. Ndio maana nikajiita profesa. Umeona ehe. Au kingine mimi ni mwanasheria.
Okay.
Nikizungumzia mwanasheria unaelewa maana mwanasheria. Yani kidogo labda kidogo nitoe msura uone yani. Unaona? Unaona kitu hicho?
Safi sana.
Kwa sheria imesoma sehemu yake.
Kitu safi.
Yani sheria imesoma sehemu yake. Yani hapa vijana kizingua, unaona ile pale ile? Ile ni cheni ile. Ile pale kwenye nguzo umeme ile.
Ile cheni kwa ajili ya nini ile?
Ile cheni hapa watu wanatukana matusi. Yaani kutukana matusi tunakupiga cheni. Hujavaa reflector kama hii hapa hii. Unaona tunakupiga cheni. Na kuna wengine makamanda walikula hela za rushwa 50,000. Unaona walipigwa cheni. Umeona hiyo? Ndio uongozi. Sasa hiyo kazi yangu mimi mwanasheria. Umeona jambo likiletwa kwangu na lidadavua, linakaa sawa bwana, bwana kwa nini fanya hivi? Mwisho akikubali basi anakaa cheni pale. Kama cheni haitoshi tutampiga wiki mbili. Kama wiki mbili haitoshi tutampiga hata Mwezi mzima anakaa nyumbani.
Asionekane.
Asionekane yani.
Hapo mwisho wa siku baada ya cheni kuna faini au kuna nini?
Yani kama hiyo cheni kwa mfano kafanya makosa hajavaa reflector, kaita abiria, anapigwa cheni. Au yeye mwenyewe sasa bwana, mimi na shilingi 3000, faini yetu shilingi 3000. 3000 ukitoa shilingi 3000 basi unaacha upigwe cheni. Na ukiwa mkaidi zaidi, unaweza 3000 yako tusipokee na cheni ukakaa. Na uzuri ile cheni hatuangalii kiongozi yani hapa. Hata mimi naweza nikakaa kwa sababu hata mwenyekiti mwenyewe alizingua akampiga cheni. Alitabiria hajavaa reflector yani. Yani sisi sheria yetu kama msumeno baba tunakata hivi tunarudisha hivi. Hatulembi mwanangu yani.
Sana utaratibu ni mzuri kinoma noma. Kuna sehemu watu wanaishi tu rafli rafli, yani kwamba wapo wapo tu hawaeleweki, hawana utaratibu huo. Unaweza ukawashauri nini?
Cha kwanza mimi natawashauri kama vijana zangu wa bodaboda, cha kwanza cha muhimu. Kwa mfano kama sisi hapa, umeona hapa sisi tumejiwekea sheria zetu. Unaona? Sheria zetu ambazo unaona wengine kama ile kubwa zima ile jamaa lina mke na watoto nyumbani. Lakini cheki mambo anafanya kama watoto wadogo yani.
Bana.
Leo la bebana. Burudani moja hapo ile. Umeona? Sisi ambao tunawashauri wenzangu wengine ambao hawako kama sisi. Umeona? Hii ukivaa hii hapa reflector. Umeona hii? Unaona kama hii hapa niliyovaa mimi ina namba nyuma huko. Unaona namba hii hapa hii?
Yeah, Afrika namba 45 Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Sasa hii kwamba ukija hapo wewe abiria akija akipanda kaenda kule kasahau bahati mbaya change. Umeona? Kuna mwingine hapa abiria alisahau mkoba. Umeona? Kaenda kule akaeka mkoba mbele, jamaa sio alisanuka chukua hela. Dada kaenda kule kasa nipata pikipiki hapa kwenu bodaboda fulani, lakini kwa sababu ya hiki imekuwa rahisi kumjua. Umeona? Kaja hapa jamaa baadaye kabananishwa kakati kakubali, alikubali lakini mwisho kaja akalipa faini, maisha gani yakaendelea. Sasa ilisaidia hii hapa. Umeona? Na hata usiku tuna watu wengi hapa. Wengine wanambeba kwa sababu wengine wanakuja wanapaki tu, kumbe mwingine anakuja kupaki ana mishe zake, anakuwa watu simu, umeona, anawakaba. Lakini kwa mfano kama sisi hapo, wewe hujavaa hii, umekuja hapa tunakufukuza. Na ndio maana hapa tumejigawa, kuna vijiwe kama vitatu au vinne. Kuna hapa, kuna pale. Unaona pale. Unaona washikaji kama wanavaa zile reflector kama ile kijani alafu chini ina ukanda nani wa rangi ya
Ya chungu carrot.
karoti ile. Wale pale wanajiita Afrikana halisi. Alafu unamuona huyu mwingine pembeni alokaa huyu alokaa katikati huyu. Huyu katikati ile pale Afrikana Wasafi.
Okay.
Alafu huyo huku mwisho ndio kwetu sisi hapa OG.
OG. Afrikana OG.
Afrikana OG. Na papa kuna Afrikana Getimani. Umeona yani hao ni makundi. Na kwa sababu mwanzo kuna uongozi mkubwa, sasa ule uongozi watu wanapiga hela, kwa mwisho siku watu wakajigawa. Yaani kama unavyoona wanaume halisi kwa watu watemeke wale. Wakaja wakajigawa, mara wewe wanaume halisi.
Kila mmoja anakuwa kiongozi.
Kila mmoja kwa kiongozi. Unaona kwa maisha ndio kwa hivyo. Mmoja bwana kuna hiki hiki wale wakuu wanajumuika viongozi na huko wanajumuika viongozi, tunakaa chini maisha yanaendelea.
Kwa hiyo hii mnaifanya na ya kuvaa reflector na namba kwa ajili ya usalama wa abiria wenu, si ndio?
Usalama wa abiria wetu sisi. Unaona kwa sababu wengine mwanzo tulipokea sana lawama za mtu anaibiwa simu. Umeona, oh nimeenda nimekabwa, umekabwa na nani? Umeona boda boda wa wapi? Wa hapa. Reflector yake imeandikwaje? Imeandikwa fulani. Basi sawa. Kwa sababu hapo unavyoona kila mtu mwenye hii ana picha passport size. Iko serikali za mitaa. Umeona eh? Kwa serikali za mitaa kule, kwa mfano kama yeye akienda paka kule sasa. Nimeibiwa na mtu fulani fulani fulani, wao wanaangalia kwenye counter book. Wataona huyu ndio huyu huyu. Basi kiongozi anapigwa simu anaitwa, bwana kijana wako kafanya hiki na hiki. Umeona? Basi anakuja anawajibishwa.
Bwana, shukrani.
Da.
Sasa kabla sijamalizana na wewe bwana, Professor Jay anaumwa na sasa hivi anachangiwa, lakini naona sasa hizi hali yake inaenda vizuri. Hakuna mstari hata miwili unayokumbuka ya Professor?
I say mistari mingi sana mwanangu. Mistari mingi sana.
Angalau hata tukambless popote alipo, hata akiipona akiiona anasema yeah, kumbe wanangu wa Afrikana.
Ya sasa Imam Sap, nipoze moyo mama, nimechanganyikiwa na penzi langu la maana. Mapenzi si wasama, mapenzi ni pita kama nipe penzi. Hiyo nyimbo long time ago. Watoto
Baba, twende baba, twende twende twende.
Labda nikupe nyingine, maana mimi najua ile vipande
Vipande vipande scratch.
Kidogo mistari imekata kidogo mwanangu.
Itakuja tu, itakuja, itakuja.
Unaona, yani mistari iko mingi sana mwanangu. Yani profesa yani mimi namkubali sana, unaona, namkubali sana. Yani nyimbo zake nyingi nyingi. Toka kipindi hicho, umeona, na kina Mjomba Nature mpaka sasa. Sasa hivi mimi namkubali, unaona. Umeona, namkubali toka kipindi kile hiyo.
Kuna ngoma nyingine ya kutubless?
Kuna hiyo Imam Sap. Hiyo tachana na hiyo Imam Sap, nipeze moyo mama, nimechanga. Utanisaidia kidogo nikita Imam Sap, nipeze moyo mama, nimechanganyikiwa na penzi lako la uwasama. Mapenzi si
Penzi si wasama.
nipe penzi mama niku Wache salama.
We mapenzi yanakupeleka eh?
Ah no, hiyo nyimbo mimi nilielewa baba. Kipindi hicho mimi ndo ile yenta yenta mwanangu yani ndo ndevu zinaanza moja moja, unajua ile? Ndevu zinaanza moja moja, kwa ndo ile sana tu. Ah, watoto wa mama wote kwa bado.
Profesa wewe mwanangu, kuna mstari unaweza kurap kwenye mistari yake.
Mimi namkubali sana Profesa Jay, mimi ni mfuasi.
Sasa hivi anaumwa, tumwimbie chochote ambacho kwenye mistari yake kidogo.
Muimbia. Mwokozi niopoe, niepushe na hili balaa. Maisha nimeshachezea mimi, nimeshalala na njaa. Chemsha bongo kaba japaga kadua. Chemsha bongo kaba japaga kadua. Hapo.
Wako wapi marejendari? Maka hizo ni nyimbo za marejendari. Eh? Pale hapa kwa bro. Hello bro, Professor J.
Basi hamna noma.
Eh bwana, inakuwaje kaka?
Fresh mambo yanaendaje kama kawaida.
Fresh kabisa. Najua wewe ni rika la profesa na ulikuwa unamfuatilia muziki wake mpaka sasa hivi anaumwa, lakini akikutana na faraja yako katika mitandao atafurahi sana. Unaweza ukawa una ngoma kama moja ama mistari kidogo tu ya profesa angalau kidogo.
Kidogo yani alipokuwa yani kwamba yani ule wimbo alivyotoka kwenda kuoa kijijini akarudi ndio kidogo yani huwa naipata kwa mbali yani Zubeda yani.
Zubeda hii. Wenzetu.
Yangu nilikupa uitunze mpenzi, stale za jiji zikakuchanganya, mageuzi ukanikana ukani ishia Maulana ezi yangu. Yani kidogo mzuka unakuja alafu napotea potea kidogo.
Umesahau ulikotoka ukatoka, umesahau ulikotoka umesahau ulikotoka ukaleta kiburi kuona mimi nakupenda. Kumbuka nilikukuta kijijini Sigimbi na mimi nilikwenda kumsalimia bibi.
Safi sana, nimeamini sana. Shukrani sana. Shukrani sana. Bwana, tuzidi kumwombea, anaumwa lakini bado anaendelea vizuri.
Ona tu mwana.
Nini kinachomsumbua zaidi jamani mshua yule?
Lakini mbona kama mapacha nyie? Au mimi naangalia vibaya? Eh? Si mapacha eh? Hapa Kurwa nani?
Kulwa huyo.
Kwa mimi hapa.
Hapa Doto. Bwana sasa Kurwa wewe, Kurwa mwenzangu. Doto tumwache peke yake. Hapa sasa tumekutana ndugu. Nimependa sana mnavyofuatilia profesa, lakini mkiwa kama vijana wa makamu, chochote cha kuwashauri vijana ambao umri wenu bado hawajafika lakini bado wako kwenye mahangaiko wanapambana, chochote cha kuwashauri mkiwa kama sasa mapacha sasa?
Sisi tunachoshauri kwamba tu yani ni kuishi tu kwa amani na kuwa mwaminifu katika utendaji wako wa kazi. Kwa sababu Profesa Jay alianza na ile kwamba tukutu jeuri familia yangu ilinitenga. Ilikuwa mwaka 99 mwezi wa pili. Unaona, wakati huo alikuwa anaimba sana Mr. Two Sugu, Lady Jaydee, Snake Dogi Dogi, Dogi Dogi Pozi pamoja na Balozi Dolasoni. Unaona, hao ndo alikuwa kidogo tunawasikia sikia. Kwa hiyo alivyokuja na ile tukutu jeuri familia yangu ilinitenga, akaanza kuonyesha jinsi gani Profesa Jay. Unaona bwana, maana alisema kwamba nimepauka kama kipande cha muogo, hata nikicheka mdomo unachanika. Lakini familia yangu ilinitenga kwa sababu nilikuwa jeuri. Basi baada ya hapo ndo akaja na ile Zubeda, umeona bwana? Akaja
Alivyotoka hiyo akaja na ile nyimbo ambayo inasema kwamba, unaona hiyo ile nyimbo ambayo ilibeba kidogo, sio za la mentali.
Iliyobeba albamu.
Ile lobeba albamu nani ndio mzee, unaona ile ndio ilimati sana, yani jiji la Dar es Salaam ilimati sana. Unaona ilimati sana ile nyimbo mpaka ikaja ikafikia ndio mzee, mwisho wa siku akaja sio mzee, ndo akaja sasa kwanza kuweka vitu vingine vingine pale. Akaja akaingia naye kwenye tasnia ule mziki wa mahaba mahaba sasa na yeye kidogo kuchanganya mapenzi ukasaliti na ukanikana, starehe ziliniandama, kuwa nawe tena itawezekana, mpenzi kupata tunapendana na ukanikana, nachia Maulana ye mwenyewe anajua jinsi ya kuicomment. Hivyo ni mistari midogo midogo, au sio bwana?
Namuelewa sana, hajawahi kuimba matusi. Yaani wanamuziki wote wanaoimba matusi huwa mbele wanafeli. Unaona, Profesa Jay alienda vizuri yani mpaka leo yani.
Shukrani sana ndugu zangu.
Tunaye hapa.
Bana, tumepiga story na washikaji tofauti tofauti, tumeanzia Jogoo, tumekuja Afrikana. Bahati nzuri watu wametupa ushirikiano. Sasa hivi dunia iko kiganjani, kila mmoja anakupa ushirikiano kila ambacho anatakiwa azungumze na yeye. Kuna mengi tumezungumza, mengi umejifunza, lakini mengi zaidi ni kwamba umepata pia burudani. Hapa unaona niko na Kurwa, niko na Doto. Ni mimi pia nikiwa Kurwa. Kwa hiyo hapa tuko Kurwa wawili Kwa hiyo hapa ndo Funga kipindi mimi, hakikisha una like na subscribe, lakini hii ni Jambo Tanzania Media, unamsambazia jirani yako hii link. Tumefunga kipindi chetu tukiwa Afrikana na niko katikati ya mapacha. Kwa hiyo kuna vitu fulani nimepata. Ukiwa kama Mwafrika utakuwa umeelewa kile ninachozungumza. Yes, asanteni sana jamani, nawashukuru sana. Nyuma ya kamera Indostan, lakini pia mkurugenzi wa vipindi vyangu anaitwa Dasto Anon Goldie. Yo yo, bye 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 bye. Nipoze moyo mama, nimechanganyikiwa penzi lako la maana. Mapenzi siyo mbele, mapenzi siyo wasama.
Samani kupe hawa mbili yuwa mimi ni salama.
Mama, masa. Shukrani sana, shukrani sana.
Yaani hayo mambo.